Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Wewe wakunipiga mimi kweli?
Lakini mama, naomba unisikilize mimi, sawa?
Sobo.
Na tafadhali naomba unisamehe.
Sobo niache. Niache Sobo. Eh? Huyu sio mwanamke wa kuishi naye. Huyu sio mke wa kuishi naye wewe. Huyu mke kampe talaka.
Mama muongo mkubwa, mimi nimekupiga wewe.
Mimi muongo? Wewe umesema mimi mchawi. Alafu kanigaragaza hapa chini. Eh? Mamako kaja kakukuta huko juu, mimi niko chini.
Mimi nimekwambia hivyo.
Unataka kuongopa.
Mimi nimekwambia mchawi.
Sikukwambia kweli Maria wewe.
Mimi nimekwambia basi Bashir umemficha.
Ukuja kuniambia. Unakataa mwanangu.
Asante. Maria mwanangu.
Mimi na wewe tumekaa tumeongea kuhusu mwanamke.
Mimi muda ule tumekaa tumeongea. Nikamwambia Kabakari nimepata mwanamke nahitaji kwenda kuanza naye maisha. Kaniambia sawa, kama hilo jambo umelifikiria ni jambo zuri.
Hebu tulia hapa. Weka hilo begi chini. Bogela. Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Unaniona mimi kakako? Mpaka leo hii naishi na shemeji yako humu ndani kwa sababu nilitii kauli ya mama. Mama yeye ndo alinichagulia mimi mke wa kuoa. Ndo maana mpaka leo naishi na shemeji yako, sijaona kasoro ya aina yoyote ile.
Sasa Kabakari, hayo mambo ya kuchaguliana wake yamepitwa na wakati.
Nisikilize.
Kabakari, mimi utanichaguliaje mwanamke wa kuoa?
Nisikilize Mogela.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Inawezekanaje mtu from nowhere anakuja tu, anafika, kupiga risasi, anapiga risasi, alafu anaondoka? Ni kitendo cha kushangaza sana.
Anajiuliza dada ana matatizo na nani? Mina, Kiboni, dada mama ana tatizo na mtu yoyote ambaye mnamfahamu?
Kwa kweli hapana.
Mina, je, kumuona anti akichukua pesa za watu labda au kukopa?
Hapana.
Umeona? Nakuuliza, umeona? Umeamini kwamba Maria sio mke?
Mama.
Nisamehe mimi. Nisamehe mimi Mama Sobo. Nakuomba tafadhali mimi nisamehe.
Sitaki.
Hapana.
Toka nisema!
Basi mama, naomba nisikilize, sawa? Wewe nenda. Alafu mimi nitakuja nyumbani tuje kuzungumza, sawa mamangu?
Kichwani mwako kuna akili humu? Hivi wewe ni mtoto gani wewe ambao usinisikie? Mtoto aina gani wewe? Nakuuliza wewe ni mtoto gani? Wewe umezaliwa na mimi.
Mama. Tafadhali nakuomba. Nisamehe mimi kwa niaba ya Maria, kwa niaba ya mke wangu. Nisamehe mamangu. Swala la wewe kupata mwanamke wa kumuoa halipo kwenye mamlaka yako. Mimi tayari nimeshazungumza na mama. Tayari amekuandalia wewe mwanamke wa kumuoa. Lakini sio wewe uoe mwanamke wa hapa mjini. Sijui unanielewa vizuri. Wewe Mogela una nini wewe? Wewe.
Wewe. Ai, njoo. Kinachokukimbiza wewe ni kitu gani? Njoo, njoo, njoo. Njoo.
Sogea hapa.
Sogea hapa wewe. Njoo wewe haraka sana kabla sijachukua maamuzi magumu. Nikakufanyia kitu kibaya.
Mshetua leo.
Rudishia vitu vyako ulivyonichukulia.
Sasa mimi sijamchukulia kitu, mbona huyu?
Rudisha, rudisha.
Rudishia haraka sana.
Lakini sasa mimi namdai vitu vyangu, afu kila nikimdai ananizungusha.
Mimi sitaki maneno mengi, mimi nataka urudishie huyo vitu vyake, unanidai vitu ndio ninyang'anye hivi. Hivi wewe umeshanisahau au unajishitua? Mimi nitafanya kuanzisha balaa langu hapa, patakuwa patochi.
Nitamchota.
Mpe vitu vyake.
Leta vitu.
Wewe vipi wewe ukinidai ndio unichukulie vitu vyake? Wewe usinitafute wewe, nimeamua kujituliza sasa hivi kusoma ramani zinavyoenda. Huyu vipi huyu?
Yaani uko kwenye nimemzibu wako.
Sasa kama uko umemzibu ama nakakuchukulia vitu na wewe na.
Nimempa mbao. Kasema nitaua.
Haya, mpe vitu hivyo. Mpe vitu hivyo. Wewe yaani unanichukuliaje vitu hivyo kama unavyotaka wewe?
Sasa mimi namdai vitu vyangu.
Sasa wewe
Umdai nani?
Oh binadamu.
Jamani, mimi nafahamu kabisa sisi sote hapa kwa sasa hivi tupo katika kipindi kigumu sana, lakini tunatakiwa kuzishinda nafsi zetu, kwani hakuna chenye mwanzo kikawa kimekosa mwisho. Mimi naamini ipo siku tu ukweli utabainika, kwa sababu haiwezekani mtu hana tatizo lolote na mtu hapo atoke tu from nowhere huko aje tu afanye tukio kama ile pale. Kweli jamani, eh?
Kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Inauma jamani.
Na labda siku hiyo hamkubahatika kuona hata sura miongoni kati ya wale ambao walikuwa wanafanya tukio, au labda gari lilikuwa la rangi gani?
Kwa gari, katika kumbukumbu zangu mimi, gari lilikuwa rangi ya silver, lakini mtu sikubahatika kumuona, labda Kibu na mwenzangu kama alibahatika kumuona huyo mtu.
Sikubahatika kumuona.
Mimi ninavyojua dadangu anaishi na watu vizuri sana. Sasa sielewi kwa nini hili limetokea.
Najua mimi. Sobo mwanangu, umekuwa baba, una haki ya kufanya chochote unachokitaka. Mke bora mwanangu kuliko mimi. Mama sawa.
Hapana mama. Naomba unisamehe. Nisamehe mama. Najua Maria amekosea. Mama Maria amekosea sana kukupiga. Lakini tafadhali mamangu, naomba unisamehe.
Toka! Toka nyumbani kwangu Sobo! Nishasema sitaki kukuona Sobo. Sikutaki Sobo! Toka nyumbani kwangu! Kwa nini lazimisha? Toka, nasema toka!
Lakini mama, mambo ndio tunaweza kumaliza tu mama.
Sitaki, tutamaliza na nani? Mama kitu gani? Mimi nilijua nimezaa mtoto wa kiume mwenye akili zake. Kumbe mimi nimezaa mtoto zero. Unawezaje kumsikiliza mwanamke kushinda mimi mama yako? Sobo, kama unataka mama yako nikuelewe, mimi mama yako nikuelewe wewe, naomba ukampe talaka Maria. Maria ukampe talaka. Hapa kwangu ndo utapaona pazuri, na mimi wewe ndo nitakupenda, nitaona mtoto wangu. Habari! Eh? Nini lela mwana nilonga vino mwana nilelile wa chilume keza nifaya keza nisaidia. Kumbe vino lela mwana zero nolela mwana mabule mpuli nditwi. Habari vino eh? Choni chinkukosea mwana wewe. Nikukulela wewe nikukosea. Nikukosea kukulela eh?
Halo.
Mama, mimi naomba unisikilize kitu kimoja. Ule mpango wako wa kumtafutia mwanamke Mogela, mimi nakuomba usitishe.
Kwa nini?
Mogela leo hapa ametoka, amesema kuna mwanamke amempata, anaenda kuanza naye maisha. Na ameondoka hapa nyumbani kwangu, amechukua kila kitu cha kwake. Nimeongea naye mwanao amenikatalia.
Jamani Bakari, nakuomba tafadhali mwanangu. Msinichanganye mimi hapa nilipo nishachanganyikiwa. Eh? Leo mnanichanganya tena Mogela, yani mke huyo mwanamke gani huyo jamani?
Mimi simjui wala sikuwahi kumuona hata siku moja.
Sisi tulishafanya mipango yote huku mimi na mjomba wake. Mwanamke wa kumuoa Mogela ni huyu huku tumemtafutia sisi jamani.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Ya kwako wewe inahusianaje na vitu vyangu?
Haina noma, nishawapa vitu.
Twende zetu mume wangu. Kuna chengine?
Anipiga huyo.
Ah, sister ananiongopea sasa.
Alikufanyaje?
Kukuongopea?
Mimi kupiga ngapi sasa? Ah, sister mambo gani haya bwana?
Rudishie, mpige.
Sister mbona
Wewe vipi?
Tulia hapa.
unanionea sasa?
Nakuonea nini? Mpige na yeye.
Kupiga mwanangu.
Rudishie.
Sister mbona unanifanyia hivi?
Rudishie. Na tena usionge, rudishie.
Tulia.
Ah.
Mpige za kichwa.
Wewe mtafuta kokote pa kumpiga unapoona ataumia. Ukiamua mkwaruze.
Kwa sasa nataka nizalilishe, si ndio?
Sasa wewe unataka kubishana na sisi?
Kuzalisha tulia hapa nikupe dozi.
Wewe mpige.
Nampa dozi.
Wewe vipi wewe? Jamani.
Sitaki Soba. Sikutaki, genda. Toka yangu, sikutaki. Soba, usije ukanilazimisha nikafanya kitu kisichotakiwa. Toka nyumbani kwangu. Toka! Huyu mtoto gani usiokuwa na akili?
Baba!
Nini?
Hakuna kitu.
Toka. Toka Soba, kama hakuna kitu toka, nimekwambia. Toka nyumbani kwangu, sikutaki. Nenda huko kwa ajili ya Soba. Wewe Soba, sinamsikiza mkako kushinda mimi mama yako. Wewe nenda tu huko, mimi sikutaki.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.